Assalamu alaikum guys. Leo nataka kuonyesha kitu ingine. Nataka kuonyesha siri ya kitunguu, namna unaweza ukatoa bad energy, bad luck na visirani na vitu kama hizo, nyinyi mnaelewa. Mnaona kitunguu? Mnaona hii kitunguu? Kitunguu inatibu magonjwa mengi sana. Tunajua kitunguu ni nzuri kwa ni tiba, ni antibacteria na ni nzuri kwa infection. Na kitunguu, ukichukua kitunguu kate slice, uweke kwa mguu, chini ya mguu na ufunge, inanyonya sumu. Na hata kama ulikuwa unakohoa, inakutibu kupitia kwa mguu. Kama ulikuwa unaumwa na kichwa, inakutibu kupitia mguu. Kwa sababu miguu zetu chini, mwili yetu yote inakuanga hapo. Hata roho, hata kidney, hata maini kwa hapo. Kwa hiyo hiyo ni siri moja nakupatia ya kitunguu. Sawa? Kitunguu ukikula ikiwa mbichi inaua bakteria zote za mdomo, hata kama utanuka kitunguu mdomo. Sawa? Kitunguu kama unasikia unaumwa na kichwa, unaweza kuibonda na ukapaka huku hivi na kichwa ikapona. Sawa? Sasa kuna siri ingine nataka nikuibie ya kitunguu guys. Kitunguu, majini hawapendi kitunguu. Kwa hivyo kama unaweza kuwa unasumbuliwa na majini, umerushiwa majini, vitu kama hizo, kitunguu inaweza kuwa nzuri. Kata kitunguu, unaona venye naikata? Mara saba. Mara saba. Unaona? Mara saba. Kitunguu inatengeneza dawa nyingi sana za kujimasaji. Hivi. Nimeikata mara saba. Sawa. Saba inakuanga na meaning. Ndio unaonanga tunaomba mara saba, unafanya dua mara saba, unafanya hii mara saba. Saba inakuanga na bahati. Mwenyezi Mungu ndio anajua namba saba inakuanga inamaanisha nini. I hope mnanisikia. Then ukishaikata hivyo, kuwa na maji yako kama hii, ama ndoo, ama tu jug kama hii. Then tumbukiza kitunguu yako ndani. Sawa. Ukitumbukiza kitunguu yako ndani, ukitumbukiza maji yako ndani, kuna hii kitabu. Hii kitabu ni kitabu ya tiba. Unaona imeandikwa tiba kwenye Koran. Ndio nawaambianga Koran iko ni tiba. Sawa. Na hapa kwote kuko na sura, kuko na aya zenye unaweza ukaomba dua kwa kila kitu. Kuna dua ya biashara, dua ya kupata mali, dua ya kila kitu iko kwa hii kitabu. Sawa. Na pia hii ni Koran. Hii Koran unaweza ukachukua zile aya noma noma na ukasoma. Wakati unasoma, unasoma haya zako, unapulizia mara saba ile sura unataka. Juu niliwaambia tutafaulu bila, hatuwezi tukafaulu bila maombi. Hii ni kitabu yangu ya tiba. Bana, tiba kwenye Koran. Guys, omba dua zako, pulizia. Alafu hii maji kitunguu kama utaiosha vizuri, kitunguu yangu nilikuwa nimeiosha na nikaiweka mahali yani niliosha kitambo na nikaiweka tu mahali kakauka. Sawa.
Ukiosha kitunguu yako vizuri, si lazima utoe hiyo ngozi ya nje. Osha kitunguu yako tu vizuri, si lazima utoe ngozi, na ukitaka unaweza ukatoa. Ukiosha kitunguu yako vizuri, hii maji si umeona ni safi, then hii maji unaweza ukakunywa, already iko na maombi, na juu ya hii kitunguu iko hapa inaenda kukutibu na kutoa bakteria pia kwa mwili. Sasa hii maji ukioga nayo, usijipanguze. Kwa hivyo sasa wewe ndio utaamua utaoga nayo asubuhi ama utaoga nayo usiku. Juu kitunguu si unajua ni kitunguu, asubuhi itakuwa inanuka. So unaweza ukaisoku mapema, ukafanyia dua kama uko kwako. Sasa sisi wafanyikazi wa huku kwa Waiguru ndio itakuwa ngumu juu Waiguru akipata kitunguu umesoak kwa maji atakuwa na shaka maybe. Kama uko kwako, isoku na mapema, ombea hiyo maji, then enda uoge. Ukianza kuoga, oga kuanzia kichwa. Sasa hapo itabidi uoge usiku na ufai kujipanguza hii maji, wacha ikaukia kwa mwili yako. My friend, enda shughuli zako. Ile maombi pamoja na kitunguu, mashetani hawapendi harufu ya kitunguu, wachawi wapendi. Kwa tiba za, kwa ushirikina yao hawapendangi kitunguu. Sawa, inamalizanga nguvu. Kwa hivyo tumia kitunguu, ujitibu, somea dua zako zile powerful, soma. So guys, hata kama hujui Quran, hujui sura powerful, kuna hii kitabu kama hii unaweza ukapata kila mahali. Unasoma na iko na tafsiri ya Kiswahili. Unaona? Unasoma na iko na tafsiri ya Kiswahili. Hata kama hii tafsiri ya Kiswahili ndio utasoma nayo, pulizia. Kama ndio utasoma nayo, pulizia. Guys, si utapona? Unadhani utakosa kupona? Shida yote yenye ulikuwa inakusumbua haitaisha. Juu hapa ni dua, ni Mwenyezi Mungu sasa hapa. Kwa hivyo guys, kama venye niliwaambia, kama venye niliwaambia, siri maybe ni nyinyi hamjui. Ile siku utajua siri, hakuna siku utasumbuliwa na matatizo kidogo kidogo. Mungu atakuwa anakupatia mtihani, na kwa sababu uzuri wa Mwenyezi Mungu anatupatianga mtihani yenye tunaweza. Haizi akakupatia mtihani yenye hauwezi. Kwa hivyo mitihani yote ikikupata utakuwa unaweza kuitatua, kuomba na kutumia mimea. Guys, usikubali kwenda kudanganywa na washirikina. Mtu yote mwenye atakuambia stori za tiba na hata kuambia usome kitabu chako chenye wewe unasomanga mahali wewe unaabudu, dini yako yenye unaabudu. Wakristo, hata nyinyi mko na dini yenyu na mnajua venye mnaombanga, mnajua venye mnaongeanga na Mungu. Tunaabudu Mungu mmoja. Jiombe. Mtu yote mwenye atakupatia tiba na akose kukuambia uombe, huyo mtu atakuwa hajakusaidia, kwa sababu tiba yetu inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Tiba yetu, tegemeo yetu yote iko kwa Mwenyezi Mungu. Saa hii usiku, unaona hiyo maji hata imeanza kubadilika. Sijui hamwezi mkaona, lakini hii kama ningeisoak asubuhi, saa hii ningekuja nioge nayo. Na kama uko na shaka, kama ni wenye tuko kwa Waiguru, unaweza ukachukua hii kitunguu na ukatafuta tu venye hata unaweza ukaisoak hata kwa chupa, kwa maji mahali, na unakuja tu unafichanisha na manguo zako. Kachupa kenye unajua haita mwaga maji. Kuja ufunganishe, hata kama maji itakuwa kidogo, then usiku unaweza ongezea maji nyingi kama hii safi. Asubuhi juu umefanyia dua utaikunywa, alafu ufanye nini? Hiyo ingine uogee. Wakati unaomba, utaomba Mwenyezi Mungu, utafanya dua zako, alafu urudi uombe Mwenyezi Mungu akuondolee, akukinge na shari za binadamu, shari za wanyama, akukinge na kila baya, akukinge na macho ya watu, akukinge na midomo za watu, akukinge na shari za wachawi, akukinge na majini, akukinge na lolote lilio mbaya, akukinge na mitego yenye imetegwa kwa barabara, akukinge na kila kitu. Maji ni tiba. Sawa? Hii maji utakunywa.
Na nimekuambia ukikunywa itakusaidia sana kama utakuwa na bakteria kwa mwili kwa sababu ya hii kitunguu. Na guys, utapona, nuksi zitatoka, kazi utapata, mambo yako atakunyokea. Amuka saa 9 ya usiku uzindikishe maombi. Amka saa 9 ya usiku ufanye nini? Uzindikishe maombi yako. Niliwaambia si lazima ukuwe na pesa, utajiri iko hapa. Hii ikitulia nakuwa bilionea kabisa. So guys, niliwaambia tutalani vitu nyingi. Kama huja subscribe, subscribe, finya notification, like video, comment hapo, comment. Niliwaambia mimi naweza nikajua mtu kwa comment, siwezi nikakujulia mahali pengine. Watu wote unaweza kujua mafans wako kwa comment. Hapo ndio mnajuananga, mnaonana, vitu kama hizo. Comment hapo nikujue. Siku moja unaweza ukanihitaji. Siku moja unaweza ukanihitaji. Unaweza hata hitaji namba yangu. Nitakupatiaje namba yako kama wewe hata comment message zangu commentingi? Kama ninakujua kwa comment section, nitajua huyu namjuanga. Niliwaambia tunaweza saidiana kwa vitu nyingi sana. So mbarikiwe, saa hii ni usiku. Ukionanga nimetoa video na hii nguo mjuange ni usiku. So sio ni tip nimewapatia. Kitunguu ni kitu yenye itakushinda. Maji si Mungu amekupatia bure. Maombi si Mwenyezi Mungu amekupatia bure. Ijalishi wewe ni dini gani. Mimi naamini tunaabudu Mungu mmoja. Sawa, na nawaambia hata nikiwa Mkristo, Mungu alikuwa ananisaidia tu. Kwa hivyo jiombe, jifanyie dua na ubarikiwe, na tutazidi kuwa pamoja. Ya muhimu tu ni tukue, Mwenyezi Mungu atupatie afya na tuendelee kupatana hapa hapa tu. Shukran, mlale salama kama hii video, kwa sababu sasa tuko usiku. Mshinde salama juu sitaipost sasa, nitaipost kesho inshallah. Haya guys, nimeona maji yetu ndio hiyo. Ndio hiyo maji yetu. Sasa ni asubuhi. Unaona maji imebadilika color, imechange color. Na guys, mimi naenda kuoga na hii maji. Hata nikinuka, mi I don't care. Bora nitoe hizo. Na msisahau maji yetu, mmeona venye tuliisomea, venye tuliifanyia. Na hii maji nataka kukunywa kidogo kwa sababu niliwaambia ni nzuri kwa bakteria, niliwaambia ni dawa. Jaribu na utakuja kuniambia. Sasa tuko asubuhi na niko empty stomach. Na kunywa tu hivi kwa sababu ingine naenda kuogea. Bismillah. Nasikia kutapika. Ndio hivyo, kitunguu ni nzuri, ni dawa. Ogea, utakuja kuniambia. Muwe na Ijumaa nzuri. Leo sasa tumeamka. Hii video jana tulikuwa tunatoa ikiwa usiku nikiwaonyesha. Sasa ni asubuhi, naona Mwenyezi Mungu ameniamsha vizuri, alhamdulillah. Na leo Ijumaa kuna kuanga na time ya dua. Ijumaa tunaambiwa tuombe dua kwa wingi, tufanye dhikri kwa wingi, tusameheane, tusamehe waliotukosea, tusameheane, tutembeleane, tufanye vitu nzuri kwa sababu kiama itakuja Friday. Sawa? Na magharibi, between pale hivyo magharibi, between jua ikizama, kuna time yenye ukiwahi hiyo time uombe Mwenyezi Mungu ukupatia ile kitu umemuomba hapo hapo. But hakuna mtu anajua inakuanga saa ngapi. Kwa hivyo Waislamu ndio tunaambiangwa siku ya Friday tuzidishe ibada. Siku ya Friday tujaribu kusikiza vitu vizuri, masikio yetu tukue tu kwa Quran, tukue tukifanya dhikiri, tukue tukiomba, tukiomba na msamaha, tukienda kutembeleana, kwa sababu kiama itakuja Friday. So guys, Wacheni nioge, niingie job, mbarikiwe, tubarikiwe wote. Kama kawa, kama kawaida, usisahau ku like na subscribe.